Weka pozi vizuri. Haya. Kumbatia mti. Hagi, hagi, hagi. Kumbatia tena. Usiulalie sasa, unakuwa kama nyani anaparamia miti bwana, au nyani ngwengwele lile. Usiwe kama nyani lile gegedu bwana. Unaiva. Kumbatia mti kwa mapozi.
Sawa.
Kumbatia tena. Okay, tabasamu. Smile. Smile. Kama una uchumwe. Yani weka, hebu ngoja tikuonyeshe bwana. Nikikwambia kaa katika position nzuri la picha. Hapa. Smile.
Eh. Kweli.
Unaiva.
Eh.
Tabasamu una tabasamu kweli. Pozi una pozi kweli.
Eh.
Umenielewa? Ukiona pozi haliji vizuri, ukiona nakwambia pozi, tabasamu, tabasamu haliji unafanya hivyo.
Eh, kweli.
Sawa?
Eh.
Haya, sogea hapo.
Koja naweka hii.
Weka hiyo.
Nasumbua.
Haya, tite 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 mame. Haya, pose. Lembua jicho. Lembua jicho. Smile. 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 Yes, namna hiyo. Sasa naenda katika mapozi ya mastaa. Nataka mapozi yale mazuri ya kusababisha picha iwe na mvuto. Uweka picha kama ya Kidoti.
Sawa.
Utamtia Kidoti.
Eh.
Mkuu wa wilaya Jokate Kidoti. Weka picha ya Kidoti. Weka kama Kidoti.
Haya.
Namna hiyo kama Kidoti.
Naweka.
Yes. Very nice, very nice. Very good. Okay, weka sasa sura hapo kama ya Wema. Yes, safi. Picha kama ya Wema hapo, safi sana. Mama unatichekesha mno. Weka sasa sura kama ya Irene Uwoya. Safi, safi. Weka sura kama ya Jacqueline Wolper akiwa anataka kudai madeni. Weka sura kama ya Andy sasa akiwa nakusa. Andy akiwa nakusa.
Eh, kweli.
Tumesahau picha ya sura ya nani hapo? Sura ya nani? Ya Masharafa. Masharafa. Masharafa sana anafanyaga hivi maziwa yake. Weka kama hivyo. Safi sana. Sana, safi. Ongeza kidogo, ongeza kidogo, ongeza kidogo. Safi. Haya sasa weka kama Amber Rutty. Weka kama Amber Rutty. Fanya hivi hivi hivi. Binuka. Binuka vizuri. Ongeza na lasnula hapo hapo, chula chula, analuka luka. Sambwandambwika. Sandambwika, sandambwika. Safi, sandambwika, sandambwika. Hapo safi. Hapo sasa hapo. Naongesha fanya kama chula na luka luka tipu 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 tipu. Oya nangu we, oya masela oya wauni fanya unashodoa. Shodo shodo shodoa shodoa. Shodoa shodoa safi. Hapo unajua tumesahau ipi sasa hapo? Hapo tumesahau moja. Sawa, ya Zuchu. Naomba nipigie picha kama ya Zuchu. Sawa? Ile ya sukari twende. Sukari nampa.
Ya sukari.
Ehe.
Sukari.
Ehe.
Sukari, sukari.
Safi sana. Hoga super safi. Wewe utafikiri kama wewe umemzaa Zuchu. Sasa hapo nipigie sasa kama ya Mama Samia. Twende twende twende. Tume. Wewe Mama Samia, nyanyuka. Nyanyuka. Ovyo huyu.
Sifo.
Sifo nini bwana? Pozi la Mama Samia ni la heshima. Utaifa. Pozi la Mama Samia ni la Ikulu.
Kweli.
Sawa? Watie Ikulu.
Ile rahisi.
Rahisi. Pozi la Mama Samia unakaa hivi.
Raia.
Sawa? Unahembua maana mama yule amejahaliwa macho.
Ni mzuri kweli ile mama.
Haso hapa. Weka pozi la Mama Samia. Pozi la Ikulu. Nimekubali. Legeza macho, legeza. Fanya hivi. Wewe una macho yako kama ndugu bwana.
Sie.
Sio bwana. Unaweka macho kama golo nanili bwana, koroboi iliokosa utambi. Weka macho kama rais.
Aya.
Safi.
Eh.
Hapo tumesahau picha moja ya Shishi Baby. Shishi Food. Fanya kama Shishi Food anavyopikaga. Shishi Baby kama anakaranga hivi, kama anakaanga. Kama anakaranga anakoroga, yeah. Anakoroga, anakoroga, analamba sasa. Tamu hiyo.
Tamu hiyo.
Bala.
Mala.
Oh. Safi sana.
Takoroga tena.
Koroga tena. Koroga, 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 koroga tena. Koroga, lamba, lamba. Tamu hiyo.
Tamu hiyo.
Bala.
Ala, chie.
Koroga tena. Kama anaunguza, kama anaunguza. Anachochea.
Tayari.
Hapo tayari. Hapo labda nimesahau pozi la nani hapo. Kuna pozi la yule mdada mmoja alimbaga yule ni Sinula sijui ile la Sinula zile. Wanangu ile cheza singeli, wauni wangu singeli, tena singeli, wauni wangu singeli, na tena singeli, wauni wangu singeli, na tena singeli, wauni wangu singeli. Achia goma, achia goma, dada analuka luka, Tanzania analuka wa, analuka wa. Safi sana, safi sana.
Namaliza.
Sasa hapa mame, hapa tumeshamaliza kupiga picha.
Eh.
Sawa? Na mambo yote yataenda vizuri kama tulivyokuwa tumepanga.
Kweli kabisa.
Mambo yote yataita vyedi.
Sawa.
Hakuna tatizo lolote ambalo litatokea.
Hamuna.
Sasa hapa timalizane kabisa.
Nini tena?
Maliza mzigo kabisa wa hea.
Oh. Yawa.
Haya, twende basi.
Aya, mabe.
Tite. Umeona mipango katika maisha siku zote.
Eh. Kabisa.
Mimi ndio dalali wa kimataifa bwana. Karibu tumefika.
Aya.
Ndugu wangu.
Ah, bwana Gondo.
Funga basi mlango hapo huko.
Aise vipi bwana?
Sabi kwa salama.
Karibu bwana ndugu yangu. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Naona ndio ulikuwa unatoka bwana.
Hapa ndo nilikuwa nimeshamaliza mishemishe zangu hivi. Nimewapata watoto wengine wachanga wachanga huko ambao ile kazi nilikuwa nimekuelekeza, ndio nilikuwa nataka nikawaangalie huko. Vipi ile kazi niliyokuagiza? Tayari umeshampata?
Bwana, kama unatujua bwana. Dalali kama messenger hana matatizo. Unapotuagiza si ndio tunakukuletea hivyo hivyo.
Kweli.
Kama ulivyoniambia unamtafuta mfanyakazi kwa ajili ya kumpeleka Dubai kwenda kufanya kazi na wazungu, kwa ajili ya kufanya kazi na Waarabu, kufanya kazi za ndani, kazi za nje, kazi za juu ya bati, kazi za kwenye ceiling. Chuma timekuja nacho hapa. Chuma cha mashaka. Amefanya kazi miaka 30 na achagui mshahara hata shilingi 5,000, 3,000, 2,000 anapokea. Uongo kweli?
Kweli.
Hata 500 anapokea. Uongo kweli?
Kweli.
Hata 300 anapokea. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa chuma kiapa, mwamba kutoka Lusaka huyo.
Eh, kweli.
Ngwengwele.
Sasa bwana.
Ngoja bwana wewe, nikupe CV zake huyu. Huyu mama amefanya kazi Tanzania nzima. Kuna kufanya kazi na kuburuzwa. Huyu kaburuzwa kweli kweli. Na sasa hivi ndoto yake ni kufanya kazi nje za nchi. Uongo kweli?
Kweli.
Huyu amefanya kazi Masaki. Umeelewa? Kafanya Masaki kwa wazungu huko. Alifanya kazi huyu mpaka nyumba ikaungua. Si uliunguza nyumba eh?
Eh, kweli. Eh, kweli kaye.
Uongo kweli? Wakafa wote.
Eh.
Ukabaki peke yako.
Akabaki mimi.
Chuma hiki. Akafanya kazi tena. Ilikuwa Mikocheni kwa Waarabu.
Eh. Eh.
Uongo kweli?
Kweli.
Uliweka mtoto katika friji akaganda,
Kwa friji. Anda kweli nakuwa ngumu kama jiwe.
akawa barafu.
Eh, barafu.
Wakasema umeua, kumbe umeweka kwenye friji.
Eh.
Chuma hiki hapa. Sio kazi hiyo tu baba, mimi nakutajia ukafanya kazi nyingi. Huyu kafanya kazi mpaka hapa nani hapa ilikuwa Sinza, ilikuwa wapi? Ulifanya kazi ya kulishia mbwa ile.
Burgunyi.
Nini?
Pale Burgunyi.
Buguruni.
Eh.
Kafanya kazi Buguruni huyu, akawa analishia mbwa. Mbwa aliwaekea sumu, walipuputika, walinyooka kama mbwa amekula nguru. Walikufa wote, uongo kweli?
Kweli.
Sasa Bwana Gondo.
Chuma sasa huu tumekuletea kazi kwako baba.
Sasa ndugu yangu Bwana Gondo. Hebu nakuomba nisikilize vizuri ndugu yangu.
Ndio.
Sawa. Wakati mimi nakupatia kazi, nilikuamini kwa 100%. Sikupunguza hata asilimia hiyo.
Mwengo.
Sio, unanielewa ninachokwambia?
Na hivyo.
Mimi mpaka nakutafuta nakwambia bwana, kuna mission fulani unatakiwa unifanyie ya kunitafutia mfanyakazi. Nilikuamini kwa asilimia zote. Sawa. Sasa unaletea huyu mama bibi huyu hapa sasa. Na anaenda kufanya kazi gani? Eh? Watu wanasafiri wanaenda kule, anatakiwa aende mtu kule ambacho kitu kinachohitajika.
Kazi za
Sawa. Ni mtu anatakiwa binti mdogo mwenye chini ya umri wa miaka 25. Sasa huyu hapa passport unayo?
Mimi ameshakula ameshiba.
Haya, si unaona sasa? Passport toka lini umesikia ni chakula? Umesikia lini passport chakula?
passport za chakula.
Pasipoti ni nini?
Sio chakula.
Ni nini?
Passport ni nyaraka ya kusafiria ya utambulisho wa nchi yako.
Si ndio ameshiba?
Ah, si unaona? Bwana, sikiliza nikwambie. Kitu ambacho kipo hapa, mimi najua tu labda pengine mmekuja kunisalimia. Sawa. Haya masuala ya kusema SG eti mmeniletea mtu huyu hapa sijaenda akafanye kazi kule. Ah, haiwezekani kwa sababu huyu hapa ni mzee.
Huyu anaweza, alafu huyu sio mzee na sio lazima aende kwa ndege. Huyu Masai anaweza kwenda hata kwa mguu tu Dubai.
Kule wanastahili watu wadogo. Wanastahili watoto wadogo. Unaletea mzee huyu hapa ili weje? Wanatakiwa watoto kule chini ya miaka 25. Sasa huyu ni mbibi kabisa. Eh? Eti wewe bibi. Wewe una miaka mingapi?
Iko chini ya 25.
Uko?
Chini ya 25.
Una miaka mingapi?
Iko chini ya 25.
Nimemuuliza swali bado anarudia lile lile. Anarudia lile lile.
Huyu bwana umri sio tatizo, kwa sababu huyu ameusahau umri wake, kwa sababu huyu Wamasai wana kawaida ya kuhamahama. Kwa huyu kila akihama anaacha umri pale, anaenda kuandikisha umri sehemu nyingine, hawezi kukumbuka umri wake. Na huyu amezaliwa kipindi kile cha mafuriko, umenielewa?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hebu tufikie muhafaka, tunafanyaje sasa
Yaani kitu ambacho kipo hivi sasa. Sawa. Hapa tufanye mmekuja kunisalimia. Sitaki huyu hapa sijui eti unaambia umemleta kwangu kwa ajili ya kufanya kazi. Sawa? Kwa umri huu alokuwepo naye. Sawa? Bwana, hizi mission ambazo mnaniambia
Kwa hiyo kazi hakuna.
hakuna kazi hapa. We mchukue mtu wako nenda naye huko. Kama kuna mtu mwingine ambaye labda unamuona binti mdogo mdogo, sawa? Ambaye unaona kabisa yupo umri wa chini ya miaka 25, sawa? Anafaa kabisa, ni mbichi, sawa? Huyo ndio unaweza ukaniletea, nikaja nikafanya naye, nikampeleka kule kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, lakini sio huyu hapa. Nimeshamaliza.
Umeona sasa wewe?
Ero, shie.
Wewe uweze kupunguza umri kidogo.
Ero, wacha kusumbua mimi. Wewe ameleta mimi toka kule. Nasema mimi nakwenda kupeleka mahali wewe, tapanda ndege, takwenda huko Ulaya, tafanya kazi, taendesha gari, tapata mapesa mengi. Sasa amechukua hela yangu, mewacha mimi hivi hivi, meleta hapa. Sasa umba mimi rudisha pesa yangu.
Sasa pesa yako mimi ndo nakupeleka uhabuni.
Simeleta hapa, amechukua hela yangu.
Wewe bwana vipi bwana?
Ero, silete mchezo hapa.
Wewe bwana wewe vipi wewe?
Shie. Hela mna gani? Ah, kwa inaleta pesa yangu. Mimi nimeleta hapa, amesema napeleka kwa wazungu.